Leo ninaye mmoja kati ya mdau ambaye anaweza akazungumzia vitu vya karibu ambavyo yeye anavifahamu kuhusiana na mwanamuziki HARMONIZE, safari yake ya Nigeria mpaka kutua Bongo. Eh bwana, inakuwaje mzee wangu?
Fresh fresh mwanangu, niambie.
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda tu.
E bwana, HARMONIZE Konde Boy amerudi baada ya kutoka Nigeria kukamilisha albamu yake. Unaweza ukamzungumziaje mwanamuziki HARMONIZE na safari yake hii?
Kwa tukija kwenye swala la sasa hivi, napenda kuwapongeza wasanii wa Bongo, hasa wasanii wetu wakubwa kama HARMONIZE, kwamba wamejua umuhimu wa album. Umuhimu wa album. Msanii mkubwa anapimwa kwa album, sio kazi. Umeona hata wenzetu mbele ukitaka collab nao wanakuambia una album ngapi? Una album ngapi? Kwa hiyo msanii mkubwa anapimwa kwa album. Album ndo msanii mkubwa, unaenda international unapimwa kwa album. Nampongeza kama album kaenda kukamilisha masuala ya album, tunategemea kazi nzuri kutoka kwake na ni jambo zuri kwake.
Tumeona baada ya safari yake kwa Nigeria, tunaona picha nyingi ambazo zilikuwa zinapigwa zinasambaa, kina Davido, wakina Scarce, yaani watu waliona kwamba alikuwa na mastaa fulani. Tutegemee kitu gani ya sasa kwa mashabiki, yani sisi mashabiki wa mziki wa HARMONIZE kwenye albamu yake mpya?
Mashabiki siku zote tunasubiri kazi. Mashabiki siku zote sisi tunataka kazi nzuri. Kwa hiyo kutoka albamu ya kwanza ya HARMONIZE, ni msanii ambaye alipromote sana kuliko msanii wote Bongo kwa kizazi hiki cha sasa hivi. Ni msanii ambaye albamu yake aliipa promo kubwa na ikafanya vizuri, na ikafanya vizuri sana. Kwa hiyo sitoshangaa albamu ikawa nzuri zaidi ya ile ya kwanza. Nategemea katika ujio wake atakuwa amejipanga na kusikiliza bakola safi katika albamu yake. Sishangai yani kama kutotoa albamu nzuri kwa HARMONIZE. Yeah.
Wadau wa mziki na mashabiki wanazungumzia nafasi ya HARMONIZE sasa hivi kwenye mziki wa Bongo Flava ni kubwa sana. Wapo ambao wanazungumza kwamba sasa hivi HARMONIZE ndiyo king wa mziki wa Bongo Flava. Ni naye wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unamshabikia HARMONIZE na mziki pia wa Bongo Flava. Unazungumziaje kwa watu ambao wanatoa maoni yayo kwa mwanamuziki huyu?
Ujue katika muziki kila mtu na maoni yake. Mimi siku zote naamini katika ubora wa msanii. Umeona? Na mimi nitaendelea kumpongeza HARMONIZE kutokana na nini? Kajijengea utawala wake. Yaani kajijengea utawala wangu, mimi utawala wangu huu hapa. Umeona? Kwa hiyo kwa jambo hilo mimi nitamsifu. Umeona? Nitamsifu kwa kutompambanisha na mtu, nitamsifu kwa kusimama katika nafasi yake na alipotoka na alipo bado anaendelea kupanda, japo hata kama mdogo mdogo, lakini anaendelea kupanda. Hajashuka, hajachuja, ni huko vile vile. Na nategemea makubwa kutoka kwake katika utawala wake wa msanii. Kulinganisha kazi au ni mapenzi ya kila mtu na msanii wake, ni mapenzi ya mtu na utawala wake. Umeona? Hakuna mtu anapenda kushuka bro katika kazi. Kila mtu anapenda kazi aende mbele. Umeona? Kwa hiyo kumfananisha HARMONIZE na Diamond, kumfananisha HARMONIZE labda na msanii mkubwa au kusema yeye ndo king, ile inampa ujasiri wa yeye kuendelea kupambana, kufanya kazi nzuri katika muziki wa Bongo Flava.
Labda unatamani mwanamuziki gani awepo katika albamu ya Bongo Flava ambayo ukimsikia mule ndani utaona kweli hii ni safi sana, ama HARMONIZE amefanya kitu poa sana kumweka msanii huyu?
Hiyo hiyo katika Afrika au nje ya Afrika.
Yaani popote iwe nje ama ndani.
Mimi napenda sana wasanii wetu wa Bongo wafanye kazi na Chris Brown.
Chris Brown.
Chris Brown kama alivyofanya Davido.
Lakini inasemekana yumo humo kwenye albamu ya HARMONIZE.
Kama yumo itakuwa vizuri na itakuwa bonge la album. Yaani atakuwa ametisha. Atakuwa ametisha kama inasema kama ni kweli yumo, kwa sababu Chris Brown sio msanii mdogo bro.
Kwa atakuwa amewapita wote wasanii wa Bongo, wakina Mondi, wakina ALIKIBA.
Ndio maana nikakwambia msanii mkubwa wenzetu wanapimwa na album. Hawapimwi na kazi. Anapimwa na nini? Album. Umeona? Kama Chris kweli yupo, kama kweli yupo, atakuwa ametisha zaidi. Ametisha sana sana kumweka Chris katika albamu yake sio kitu kidogo bro. Umeona, atakuwa ametisha kama kweli yupo.
Yeah. HARMONIZE hapa katikati alisemekana kama kuna posti ambazo aliziposti kwenye page ya Instagram akisema kwamba wasanii wa Tanzania, wasanii wakubwa wa Tanzania wanajidanganya Kwa kusema kwamba mziki wao umevuka hatua sana Afrika, kwa sababu amekaa Nigeria wiki moja, lakini hajasikia nyimbo za Kitanzania ni zile nyingi kupigwa, labda Diamond, ALIKIBA hivi. Amesikia nyimbo chache tena sana, tena ni yake, nyimbo ya ZUCHU na nyimbo ya msanii nani, lakini pia ni Mtanzania. Hii unaizungumziaje kauli ile ya HARMONIZE ambaye aliiweka kwenye Insta story yake?
Ile kauli ya HARMONIZE ni kama kuwapa moyo wasanii wengine na kutowakatisha tamaa kwamba watafika kule ambako wenzao wapo. Umeona? Ile ni kauli ya kishujaa, yani ya kujipa promo, yani ni kuwainua wasanii wengine kwamba wasikate tamaa. Umeona? Mimi naweza kukupa kisa kimoja kwamba kwenye vita hii ya Iraki na Marekani, umeona, waziri wa ulinzi wa Iraki alikuwa anasema Wamarekani tumewazingira. Wamarekani makaburi yao yapo Baghdadi. Wamarekani wamefika mwisho, tutawazika. Lakini mwisho wa siku wakaja kunini? Kupigwa wao. Hiyo ni kauli ya kuwapa moyo wasanii wengine wa nyuma. Ni kauli ya kutoa rudisha nyuma. Hajakosea, kawaida tu kwa maoni yake na kwa mtazamo wake, kwa sababu mziki kila mtu anapita njia zake, na mziki ili ufike mbele anajua jinsi gani ya kupambania mziki. Umeona? Ile ni kauli ya kuwapa moyo tu wasanii wengine wakaze buti.
Mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa akisema kwamba mziki wa Tanzania umefika mbali na anaupambania kuupeleka mbali ni DIAMONDPLATNUMZ, na huwa alikuwa anaongea live kwenye media ambazo huwa anafanyaga interview. Huu ni kama hii HARMONIZE alikuwa anaifanya kama dongo kumtupia Diamond, kama yeye anadanganya watu kwamba mziki wa Tanzania umevuka hatua, au Nigeria yeye ndio ameufikisha huko, lakini yeye ameenda kule amekuta ndivyo sivyo. Huu ni kama ilikuwa ni dongo HARMONIZE anampelekea DIAMONDPLATNUMZ.
Hii sio, sidhani kama ni dongo. Inawezekana kama dongo au inawezekana kama ni kauli ya kibiashara zaidi kwa HARMONIZE kwa yeye. Umeona? Ina maana akaongea vile imradi asikiki, yani yeye kwamba ndo msanii anayesikika Nigeria, kwa sababu alisema nyimbo yake anajikosha na nyimbo ya msanii Nice kutoka Kenya na alisikisha ZUCHU ndo zinapigwa sana. Umeona? Lakini katika takwimu tunaona Diamond alishapenya mara nyingi Nigeria. Alishapenya mara nyingi Nigeria. Umeona? Ile ni biashara. Ni katetea biashara yake HARMONIZE. Yaani kajivutia kwake, na hii ndo natakiwa hivyo, lazima uibrand biashara yako. Mimi hata mimi naweza nikasema mimi nimeenda naba mfanya biashara wa nguo naenda China, si ndio? Naweza nikasema kumbe bongo bwana, wabongo wachache tu. Si ndio? Wabongo wachache wanaenda China, chukua mimi ndo mbongo wa kwanza kuagiza mzigo China. Wengine hawafiki tu na kufikia China. Lakini kuna matajiri kibao hapo kule enzi hizo kabla mimi hata sijakuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo ni kauli ya kibiashara na ni kauli ambayo inatakiwa kila msanii, lazima utetee mpa yako, lazima utetee ugali wako siku zote kwamba bwana Nigeria nasikika mimi, Nigeria mimi ndo napigika. Umeona? Lakini ukiangalia kwa historia na HARMONIZE alipo, Diamond ndo kampeleka HARMONIZE Nigeria. Sasa hapo mwenyewe utapambanua, utachagua nani wa kwanza kusikika Nigeria. Diamond ndo kampeleka HARMONIZE Nigeria. Umeona? Kwa hiyo hapo sisi mashabiki, hata mimi mashabiki wa Konde Boy, wa Diamond, tunachekecha akilini. Ile ni mambo ya kibiashara zaidi, umeona? Kwa sababu faza wa HARMONIZE ni DIAMONDPLATNUMZ. Ndo kampa makolabo Nigeria, chocho za mziki Nigeria, bara la Afrika ndo kamtoa. Ina maana hapo mwenyewe ndo ujiongeze mshabiki. Kwa hiyo nani wa kwanza kusikika Nigeria kati ya Diamond na HARMONIZE? HARMONIZE hawezi kusema Diamond anasikika Nigeria, atakuwa amemtangazia biashara yake. Umeona? Au ALIKIBA hawezi kumwambia Diamond ndo kasikika Nigeria, atakuwa kamtangazia biashara yake. Lazima niseme mimi ndo wa kwanza kusikika Nigeria. Umeona? Mimi ndo wa kwanza kusikika Nigeria. Ina maana hata ita pay attention wa Nigeria. Kumbe HARMONIZE ndo wa kwanza kusikika. Kajibrand kibiashara yake. Ni jambo ambalo linatakiwa, hajakosea, safi. Lakini wadau wa muziki tunaelewa nani wa kwanza kusikika Nigeria.
Competition ya mziki kwa mwaka huu 2021, tunajua sasa hivi tuko katikati ya mwaka. Unahisi ni mwanamuziki gani ambaye unaona anaenda kuwini hasa mwaka huu? Tukizingatia kwamba katika hawa wanamuziki wakubwa ALIKIBA naye ametangaza kuja na album, Diamond ndo huyo naye anakuja na album, na HARMONIZE naye anakuja na album. Nafasi yako unampa kwa nani hasa ambaye anaweza akawini kwenye albamu yake katika hao wasanii watatu?
Katika Kitu ambacho tunasubiria competition, ukiacha kiki, ukiacha bifu, ni hii ya mwaka huu. Umeona? Hata nyuma wasanii walikuwa wanashindana katika uzinduzi wa albamu, nani kajaza Diamond Jubilee ile pale, ndio sasa ukumbi ulikuwa mkubwa na watu wanaenda kusikiliza albamu. Umeona? Zamani ilikuwa albamu ndio inasifika msanii mpaka umetoa msanii umetoa albamu jiwe. Kina Feruzi ile albamu ya Safari, Juma Nature Ugali, wanazidiana katika nini? Albamu. Umeona? Sio mabifu. Mabifu tunachana na mabifu. Ina maana sasa katika muziki uliofika patamu huu mwaka, kwa sababu sisi washikadau, umeona, na hii naweza kusema sisi washikadau tutapata nafasi sasa ya kusikiliza nani mkali. Na napenda hizo albamu zote zitoke kwa siku moja. Yaani zote zitoke siku moja. Sasa sisi wadau tuchanganue albamu ya nani kali, albamu ya nani kali, kwa sababu wote wasanii wakubwa. Yani ndio sasa hivi wasanii wetu wametupa kitu ambacho tulikuwa tunakitaka zaidi ya miaka 10. Na maana mwaka mmoja wote wana albamu. Nani hapa hataki kusikia albamu ya ALIKIBA? Mara mwisho ALIKIBA kutoa albamu ni lini? Kitambo, ana miaka kibao ana albamu. Umeona? HARMONIZE ana albamu moja, Diamond ana albamu moja. Ina maana ukitoa hii ya pili albamu moja, ya tatu. Ya pili, ya tatu. Kama ya tatu safi. Ina maana huu ndo wakati wetu sasa sisi kuwapima nani magumashi, nani maneno mengi, nani msanii. Tunataka mawe juu ya mawe. Tutapima mwaka huu ndo tutapima albamu naye nani kali. Yaani mwaka huu ndo tutapata burudani. Umeona? Na sisi mashabiki tusio tunaongea tu. Hizo albamu zote tukanunue. Tununue albamu ya HARMONIZE, tununue albamu ya Diamond, tununue albamu ya Kiba. Alafu tuende kati sasa tuanze kudiscuss muziki. Nani katoa albamu, nani katika albamu yake kuna hit song? Umeona? Kuna hit song ngapi au zote? Albamu gani imefika? Umeona? Kwa hiyo mimi nasifu wasanii, yani mwaka huu ndo tutarajie kitu kizuri kutoka kwao. Tunasubiri kwa hamu albamu zote tatu. Zote tatu, ya HARMONIZE, ALIKIBA na Diamond. Naamini zote zitakuwa nzuri. Sasa hapo ndo tutapimana nani msanii.
Nani msanii?
Msanii ni album. Albamu, msanii ni album. So show.
Social.
Unatoa single tu mwaka. Album. Wewe album yako zote nyimbo kali, ndo album. Msanii mkubwa anapimwa kwa album. Yaani sasa hivi wasanii nahisi wamefunguka kwamba
Kwani watu wanaangalia nyimbo kali, wanaangalia albamu ipi ambayo imetembea, imetazamwa sana.
tunaangalia albamu zipi kali, albamu ipi na nyimbo kali.
Kuna albamu inaweza ikawa kali lakini inaweza isitazamwe sana.
Isitazama so isikilizwe sana. Albamu yenyewe nyimbo mbili nzuri tu. Umeona albamu yenyewe nyimbo nzuri. Kwa mfano albamu ya HARMONIZE Afro East ni albamu ambayo ilikuwa na nyimbo kali nyingi. Ilikuwa na nyimbo zaidi ya 8 kali. Zote zimepigwa kwenye redio zote. Zimepigwa katika station zote. Zote kwa mtu atasema hii ngo hizi dogo dogo albamu yake kali sana. Albamu yake kali, ina ngoma kali, ina ngoma kali. Naona Diamond alichelewa katika kuitangaza albamu. Umeona alikuwa anachukua kwa sababu mfumo wa albamu ulikuwa umepotea. Na maana alikuwa kujikita huko. Ina maana sasa katika albamu hii nahisi na yeye atakuwa amejipanga zaidi. Kumbe albamu inatakiwa tupite humu katika mfumo wa albamu. Kwa hiyo na ALIKIBA naye kutokana na ukongo wake, umeona, na yeye atasema bwana nitoe albamu na mimi na albamu yangu nipite katika nani njia hii. Umeona watu walisifu sana albamu ya HARMONIZE na hiyo imeinspire watu. Jinsi alivyozindua, ni msanii aliyezindua albamu kwa njia tofauti. Alitangaza kwa njia tofauti, aliyokutanisha mahosti wakubwa wakubwa wote na wajua wa Bongo wote kawakutanisha, kaweka katika kitu kimoja na ambayo haijai kutokea. Ni alipiga promo vizuri na ilienda. Mbona sasa tunasubiri kwa hamu mwaka huu nani huyu anazindua wapi, huyu akizindua leo, huyu anazindua kesho. Unaona burudani ambayo tutategemea burudani kutoka kwa wasanii wote watatu hizi.
Watu wanazungumzia sasa hivi Tanzania kumekuwa na haya mambo wanaitwa machawa mjini. Umeona kwa HARMONIZE kuna mtu anaitwa Mwijaku, ni mtu ambaye huwa anamzungumzia sana HARMONIZE na mara nyingi anaonekana kumtetea. Lakini pia kwa upande wa DIAMONDPLATNUMZ kuna mtu anaitwa Baba Levo, akina Juma Lokole, ni watu ambao wako upande sana sana wa HARMONIZE. Unahisi hawa watu hawa machawa wanawatengeneza hawa wasanii wawe wakubwa ama wanazidi kuwaharibia kabisa kutokana na vitu ambavyo wanaongelea ama wanafanya kupitia hao wasanii?
Hao sisi kwa lugha yetu tunaita wapambe, sio machawa. Machawa imekuja tu kipindi hichi. Ni mpambe. Mimi naweza kawa mpambe wa nani? Wa HARMONIZE.
Naweza nikajitolea bwana kama mpambe wa HARMONIZE. Bwana mimi watu niambie vipi HARMONIZE, hata vuliwe nguo vipi, na maana nipo kwa ajili ya kumlinda HARMONIZE. Umeona? Ni nzuri katika kiusanii, ni nzuri katika kiusanii. Sio mbaya sana, ila tusifikie hatua yani ya kumdhalilisha msanii mwenyewe. Yaani kwa mfano mimi mpambe wa HARMONIZE nimdhalilishe zaidi labda Diamond, kuingilia na katika mambo yake ya ndani. Tupromote katika kisanaa. HARMONIZE katoa nyimbo isifie, ipambe nyimbo yake. Mpambe HARMONIZE, usipambe maisha ya HARMONIZE, maisha yake. Umeona ile sasa machawa wetu hao wamefikia hatua kwamba wanaingilia maisha ya mtu binafsi. Ile na ile inakuwa mbaya. Unajua mtu akikuingilia katika maisha yako inategemea chuki. Inalinda chuki. Machawa wapo, lakini machawa wajikite zaidi katika kazi za msanii. Mimi nadili bwana Konde Boy, popote ulipo leo unajua hata wasanii wenzetu wanawapambe. Kwa mfano Chris Brown anaweza akaambiwa leo kaongee hivi, na mbona leo kaongee hivi, ukaongee hivi. Sawa? Ongea hivi, ondoka, usiongee kitu kingine. Au anaweza kwa mfano tukio fulani tokea Kenya, usipige picha. Si ndio? Usipige picha. Umeona, usipige picha yoyote. Yaani wajikite zaidi katika kuisemea kazi ya msanii zaidi kuliko kumsema zaidi msanii. Ile inarudisha nyuma sanaa na inafanya sanaa ionekane mbaya. Umeona, sanaa ile ukiona mjaji mtu na hakuna mtu ambaye anapenda kuongelea mapungufu yake. Umeona? Sasa inakuwa ni mvutano, inakuwa ni mvutano. Baba Levo atamzungumzia sana Diamond, maisha yake, sijui tajiri nini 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 huku, lakini akisema bwana Baba Levo aanze bwana, bwana tumeandaa jiwe mwaka huu, tumeandaa albamu mwaka huu, mkae mkao wa kula, wapinzani mjiandae. Hiyo inakuwa nzuri zaidi kuliko kusema bwana Diamond sasa hivi katumia 500,000, Diamond sasa hivi sijui ana nyumba ngapi. Yale ni maisha ya binafsi ya msanii, umeona? Ni maisha ya binafsi ya msanii kabisa. Na waweke mbinu tofauti za kumshauri msanii. Umeona kuna msanii mmoja nahisi South Africa, nahisi alikuwa anatoa album, akasema mimi ni msanii mkubwa brandi, ukitaka kupiga picha na mimi lazima ununue albamu yangu. Picha na mimi lazima ununue albamu yangu. Diamond akisema bwana mimi nataka kupiga picha na watu wangapi? Nataka kupiga, kila mtu atapiga picha na mimi au ameshika albamu yangu mkononi. Umeona vitu kama hivyo, ubunifu ambapo unamshauri msanii ambapo inamuendeleza katika kazi yake. Bwana akisema bwana HARMONIZE, HARMONIZE, mimi ni chawa wa HARMONIZE, nasema natangaza kila mtu atakaye nunua albamu ya HARMONIZE akikutana na HARMONIZE anapiga picha labda mbili akishika tu albamu ile, ina maana ile umemwongezea kipato msanii kanunua albamu yake, kuliko kuzungumzia maisha binafsi ya msanii.
Anakishika tu.
Yaani tuwe na ubunifu wa kuendeleza kazi za wasanii. Ni mzuri upambe, ni mzuri, lakini upambe pambia kazi, so maisha yangu. Mimi naweza kama mlevi na fulani anajua udhaifu wangu. Mbona ukiuzungumzia kwa hadharani, mama yangu hatokubali, atajisikia vibaya, lazima atanitetea. Mbona kwa machawa ni wazuri, lakini machawa wajikita zaidi katika kazi, sio katika maisha.
Yeah. Bwana, machawa ni wazuri lakini machawa ajikite zaidi katika kazi. Ni moja kati ya mshabiki ambaye nimetoka kupiga naye story kwa vitu ambavyo amezungumza, unaweza ukaacha komenti yako mzee wangu. Cha mwisho bwana, watu wafahamu, nilikuwa nakipiga na wewe story mara nyingi sana, lakini watu wanazungumza wakupate kwa jina gani Instagram, kwa sababu unakuwa unazungumza vitu ambavyo watu vinawaingia moja kwa moja. Wakutafuta kwa jina gani mzee wangu?
Mimi naitwa Roger Balama 336 Instagram.
Nadhani mtakuwa mmemsikia sasa leo Roger Balama 336 Instagram, unaweza ukamcheki hivyo. Asante mzee wangu.
Shukrani bosi wangu. Poa.